Mtazamaji, tumsifu Yesu Kristo, familia ya Mungu. Kama vile ambavyo tunaona pale katika kabati ni masalia ya kiti cha Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili ambaye aliwasili Tanzania mnamo mwaka 1990 na katika Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza alifika tarehe ya 4 mwezi wa 9 mwaka 1990 akitokea Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Tunamuona mama yetu Bikira Maria, Bikira Maria wa Rozari Takatifu ambaye yuko jirani na hiki kiti cha Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, tunachotambua kama masalia kwetu sisi tunaoamini nguvu ya utakatifu na zawadi za Mungu kwa hawa watu walioishi utauwa na hatimaye Mungu kuwachukua katika maisha ya umilele wakimtazama. Basi kutoka hapa ninaweza kukujuza mawili matatu kwamba altare hii unayoiona ni altare ambayo Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili aliweza kuadhimisha adhimisho la sadaka ya misa takatifu pale alipowasili katika kilima hiki. Tunapoendelea kumshukuru Mungu kama familia ya Mungu, ndipo tunatafakari wema wa Mungu na zawadi kuu ya Mungu aliyotupatia kwa maisha ya utakatifu wa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, ambaye kwetu sisi hapa mwaka 1990 alifika kama Baba Mtakatifu. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa zawadi na wito wake wa upadri mpaka kufikia kuwa Baba Mtakatifu, kurithi kile kiti cha Halifa Mtume Petro, na kwa zawadi ya pekee ambayo Mungu alipenda kutupatia sisi ambao tuko katika kanisa la wasafiri. Tunapoendelea kutafakari na kukumbuka mioyoni mwetu namna ya wema wa Mungu ulivyo, ndipo tunaendelea kumshukuru kwa zawadi hii ambayo kwetu alifika hasa zaidi Kawekamo, akaweza kuweka msingi au jiwe katika kanisa kuu ambalo linaendelea kujengwa hapo juu mlimani. Basi kwa nafasi ya pekee tumefika tarehe ya 30 mwezi wa 9 kwa ajili ya kuwa katika hija takatifu. Hija takatifu ni sehemu ya majiundo, ni sehemu ya mazoezi ya kiroho tunapojibidihisha kutafakari na kujua wema wa Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Tunaendelea kuchota wema wa Mungu na kujifanya kujibadili kama Kristo alivyosema, anayetaka kuwa mfuasi wangu ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake na anifuate. Basi tunapotafakari ubatizo wetu, tunapoendelea kutafakari wito wetu, na tunapoendelea kutafakari zawadi ya nguvu ya ubatizo, basi ndipo tunakumbuka maneno aliyotuambia Kristo wakati ule ambapo alituita kuwa Wakristo, kutuingiza katika familia ya Wakristo. Alisema, enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, nami niko pamoja nanyi siku zote mpaka ukamilifu wa dahari. Maneno ya kutufariji, maneno yenye mambo makubwa ndani yake, maneno yenye utakatifu yanayotusindikiza katika maisha yetu ya kila siku. Maana alituhakikishia usalama wetu katika kuhubiri neno lake na kuwafanya kuwabadilisha wale wasiomjua Kristo, wanaoendelea kumwita Isa bin Mariam, wanaoendelea kumwita nabii, wasitambue kuwa ni mwana wa Mungu ambaye ni nafasi ya tatu, nafsi ya tatu katika umungu au katika Utatu Mtakatifu. Basi Kristo anatukumbusha namna ya utume wetu tunapoendelea kutafakari maisha na zawadi ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili katika siku hizi saba za kuwapo katika viwanja hivi vya Kawekamo Mlimani, ndipo tunajiandaa nasi kujibidiisha na kuona, kuitafuta na kuichuchumalia zawadi ya maisha ya utakatifu itakayotufikisha mbinguni. Kumbe tuna haja ya kupyaisha tena upya maisha yetu kila tunapoamka na kila tunapotembea na kila tunapofanya kazi na kila tunapoanguka, ili kuweza kuwa Wakristo wema, wanyenyekevu, wenye ukarimu, Wapenda watu wanaompenda Mungu. Kadiri ya mafundisho ya Kanisa, Katekisimu Katoliki, Mungu alituumba tumpende, tumjue na tumtumikie, mwisho tufike kwake mbinguni. Na hiyo ndio lengo kuu la kuumbwa kwetu. Kwa namna ya pekee, mimi na wengine tunaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya kutuumba na kutuumba kwa manufaa ya wengine, ikiwa ni kwa ajili ya kuwaletea fadhila ya pekee ya kuwafurahisha watu walio katika familia ya Mungu. Toka hapa katika hili kanisa la Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Kawekamo, Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza, mimi ni Julius Rweyangula, mwanautume kutoka parokia ya Mtakatifu Monica Kilungule, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Na kwa namna ya pekee nimekuja kuhiji kwa katika majiundo napoendelea na safari ya hapa duniani katika kanisa la wasafiri, katika kanisa la hija, tukichuchumalia zawadi ya Mungu ili tuweze kufika mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.